Nakumbuka ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwamba nchi yetu tupo katika kipindi cha huzuni kubwa ya kuondokewa na mpendwa wetu alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Lakini kufuatia kifo hicho tupo katika maombolezi kwa kipindi cha siku 21 toka tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini katika kipindi hicho cha maombolezo, polisi mkoani Mbeya tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu tulipokea taarifa ya kuwepo kwa watu wasiopungua wanne, watatu wakiwa sehemu moja na mmoja akiwa maeneo tofauti, hawa wakiwa wanafanya kejeli, kukejeli msiba huu mzito ulioikumba taifa letu. Na sisi kama chombo cha dola hatukusita, tulifuatilia mara moja bila kusita na kwenda kuhakikisha kwamba tumewatia mbaroni. Kwa hiyo polisi tulikwenda mpaka eneo la Mwanjelwa, tukawa tumefanikiwa kukamata watu wasiopungua watatu wakiwa wameandaa supu ya mbuzi ikiwa na utumbo, lakini wakiwa na ndoo inayoashiria kuwa na pombe aina ya ulanzi, wakifanya tukio hilo barabarani. Kitendo kama hicho sisi kama chombo cha dola tunasema kwa mazingira yale waliokuwa nayo na vile vitendo walivyokuwa wanafanya vilikuwa vinaashiria vingeweza vikaleta tafrani na ikasababisha uvunjifu wa amani kwenye lile eneo. Na sisi kazi yetu ni kuzuia matukio yote ya uvunjifu wa amani yasitokee kipindi kama hichi. Tulifanikiwa kuwakamata watu watatu na tunaendelea kuwashikilia mpaka sasa kwenye lile eneo. Watu hao wa kwanza ni Colin Sungwi Mwasongwe, huyu ni mkazi wa Shewa. Tulimkamata Asifiwe Mwasaga wa Mwambene, lakini pia tukamkamata Ernest Kaponela, huyu ni wa Ilemi. Hawa kama nilivyosema tuliwakuta wakiwa na hiyo supu wameandaa pale barabarani, eneo ambalo ni la njiani, sio eneo la kawaida la kuandalia vitu kama vile, lakini pia wameweka na pombe. Lakini pia tulipata taarifa kwa raia wema waliokuwa pembeni, wakaona kitu kile, wakaona si salama. Tumewachukua, tunaendelea na mahojiano, ushahidi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani. Lakini katika tukio lingine siku hiyo hiyo saa 2 usiku huko Soweto kwenye mtaa wa Mabuchani, pia kuna mtu mmoja alikuwa anatoa lugha ya kejeli kufuatilia msiba huu mkubwa wa taifa. Mtu huyu ni Bwana Tumaini Talazwa, ana miaka 39, Msafa, muuza bucha na mkazi wa Uyole, Mbeya. Polisi mkoani Mbeya tunatoa rai, wakati taifa linaendelea kwenye kipindi kikubwa cha maombolezo dhidi ya janga hili lililotukumba, nazidi kuwashauri wakazi wa Mbeya, hebu tutii sheria bila shuruti. Haipendezi wewe ukajiingiza kwenye kundi la kutaka kufanya ushabiki, kutaka kufanya shangilio dhidi ya tatizo alilopata mwenzako. Linaweza likamprovoke mtu mwingine aliyoko pembeni akachukua hata silaha akakushambulia, na mwisho wa siku sasa wewe mwenyewe ukapoteza maisha au ukaumizwa. Niwatoe rai watu waache kabisa tukio mazingira ya namna hiyo.